إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani njema anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe, mwenye kusema ndani ya kitabu chake, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nasema tendeni vitendo, Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na waumini wataviona vitendo vyenu, na mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu mwenye kujua siri na dhahiri, naye atakuambieni mlivyokuwa mkiyatenda. Baada ya utangulizi wa aya hiyo, dini ya Kiislamu imeliangalia suala la kufanya kazi kwa mtazamo mkubwa na kuitukuza, kwani kazi ndiyo njia ya ustawi na maendeleo. Mwenye kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'an tukufu atakuta wito wa wazi kwa watu kutakiwa kufanya kazi, kazi ambayo ndiyo ujenzi wa ustawi wa kila mmoja wetu, ustawi wa familia, maendeleo ya taifa na pia ulimwengu, na kufikia mafanikio kwa dunia yote, ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Na akasema tena, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur, yeye ndiye ambaye ameidhalilisha kwenu ardhi, basi tembeeni kwenye pembe zake na mule katika riziki zake, na kwake ndiyo marejeo. Na anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, pindi mnapomaliza ibada ya swala, basi nendeni maeneo mbalimbali mfanye kazi, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufaulu. Enyi ndugu zangu, umuhimu wa kufanya kazi umekuja moja kwa moja baada tu ya amri ya ibada ya swala. Na al-Imam Iraq ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa akishamaliza kuswali swala ya Ijumaa hutoka na Simama kwenye mlango wa msikiti akisema, Ee Mola, mimi nimeitikia wito wako na nimeswali swala yako na nimetoka kama ulivyoniamrisha, hivyo naomba uniruzuku kutokana na fadhila zako, na wewe ni mbora wa kutoa riziki. Kama vile sunna nyingi takatifu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetoa wito wa kufanya kazi kwa bidii kubwa, kwa kuzingatia kwake kazi hujenga heshima na kulinda hadhi ya mwanadamu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul kasbi bay'un mabrurun wa 'amalu rajuli biyadihi, pato lililo bora ni biashara inayokubalika kisheria na kazi anayoifanya mtu kwa mikono yake. Mtu yeyote asiyefanya kazi, asiyekuwa na kazi, itambidi aombe, na kuomba ni katika mambo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulipenda kabisa jambo hilo, mpaka akasema ni bora kufanya kazi yoyote hata kama utaiona ni dhalili au utaonekana dhalili kuliko kuomba. Na imekuja katika hadithi yake sahihi, la in yahtatib ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun lahu min an yus'ala ahadan khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ahu. Mmoja wenu akifanya kazi ya kukata kuni, kuzibeba na kuziuza, ni bora kwake kuliko mmoja wenu kufanya kazi ya kuombaomba akapewa au akanyimwa. Na al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah alikuwa anapita kati ya watu wakiwa wamekaa msikitini katika msikiti wa Makka, akiwauliza ni kitu gani kimewakalisha hapa? Wakajibu, tumekaa tu, sasa tufanye nini? Akasema, nendeni mkafanye kazi, mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, wala msiwe kama watoto kwa Waislamu. Yaani hamfanyi kazi, mnasubiri kuomba. Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, asikae mmoja wenu akiomba riziki na akisema, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku, wakati mnajua fika ya kuwa mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na heshima ya kazi na umuhimu wake, basi mitume wa Mwenyezi Mungu, amani ya Mola iwe kwao, walikuwa wanafanya kazi kwa mikono yao, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Nabii Daud, amani iwe kwake, alikuwa anakula pato la kazi za mikono yake, na anasema pia Nabii Zakaria, amani ya Mungu iwe kwake, alikuwa fundi seremala. Na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi nyingi mwenyewe, na pia alikuwa akifanya kazi za kusaidia familia yake. Na anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, radhi za Mungu ziwe kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishona viatu vyake pamoja na nguo zake yeye mwenyewe, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kufanya kazi mpaka dakika ya mwisho ya maisha yetu, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in qamat as-sa'atu wa biyadi ahadikum fasila fa in istata'a an la yaquma hatta yaghrisaha falyaf'al. Kitakaposimama kiyama na mkononi mwa mmoja wenu akawa na mche wa mti, yaani alikuwa anapanda, basi ikiwa ataweza kuupanda kabla ya kiyama hakijasimama, basi na afanye hivyo, yaani aupande. Elewa vizuri ndugu yangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tufanye kazi hadi kiyama kisimame. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na heshima ya kazi, sheria ya Kiislamu imefanya kuwa kila mwenye kufanya kazi kwa ajili ya maisha yake na riziki za watoto wake ana malipo ya shahidi. Nasi sote tunajua daraja, utukufu na malipo makubwa anayoyapata shahidi. Kwa hivyo, Qur'an tukufu imeunganisha kati ya kazi tunazozifanya na kujitoa muhanga katika njia ya haki, yaani jihadi. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah Na wengine wanasafiri katika ardhi wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, yaani wanahangaika katika kufanya kazi, na wengine wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Naam, ndugu zangu, mtu mmoja alipita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuona mtu yule wakavutiwa naye kutokana na nguvu zake na uchangamfu wake, kitu ambacho kimewashangaza sana. Wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau mtu huyu angekuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yaani wakatamani juhudi kubwa na himma ya mtu huyo ingekuwa katika jihad. Ndipo hapo sasa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, wa in kana kharaja yas'a ala abawayhi shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi yu'iffaha fahuwa fi sabilillah. Ikiwa atafanya kazi kwa ajili ya watoto wake wadogo, basi anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anapotoka kwa ajili ya kuhudumia wazazi wake wazee, anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa anatoka kwa ajili ya nafsi yake ili kujitosheleza mahitaji yake, anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa anatoka kwa ajili ya familia yake, basi pia anakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar! Huo ndio utukufu wa kufanya kazi katika dini yetu ya Uislamu. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah fattaqun. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia tena kwa mara ya pili juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haujatutaka kufanya kazi tu, bali umetuhimiza kufanya juhudi na kuwa makini sana katika kazi ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu akaahidi kutoa malipo makubwa na thawabu nyingi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa 'amilus salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala, hakika wale walioamini na wakatenda mema, hakika sisi hatupotezi malipo ya watendao mema. Na ndipo pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allah ta'ala yuhibbu idha 'amila ahadukum 'amalan an yutqina. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu mtukufu anapenda mmoja wenu akifanya kazi basi aifanye kwa umakini, yani aifanye vile itakiwavyo. Uaminifu katika kazi ni jambo ambalo linaangaliwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuangalieni. Na pia anasema tena katika aya ya 61 katika sura Yunus, wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'an wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wama ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Na hui katika jambo lolote wala husomi sehemu yoyote katika Qur'an wala hamtendi kitendo chochote, yaani kazi yoyote, ila sisi huwa ni mashahidi juu yenu mnaposhughulika nayo. Na hakifichikani kwa Mola wako mlezi chenye uzito wa hata chembe katika ardhi na katika ulimwengu, wala kidogo kuliko hicho wala kikubwa, ila kimo katika kitabu kilicho wazi. Na kwa maana hiyo ilivyokuja katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, na ikiwa humuoni basi ujue kuwa yeye anakuona. Na katika mapokezi ya Imam Muslim, ihsan ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kama unamuona. Na katika mapokezi pia ya Imam Ahmad, ihsan ni kufanya amali au kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni basi ujue kuwa yeye anakuona. Huku ndiko kufanya kazi katika Uislamu. Huo ndio wadhifa, thamani na namna ya kazi katika Uislamu. Enyi ndugu zangu, nikimalizia, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kufanya kazi na kupata riziki za halali, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kupata radhi zake. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun wa tubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salam alayhi fi muhkam kitabihi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.